Tunaendelea na swali namba 43, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, 73, swali namba 73. Swali la Mheshimiwa Ramadhani Suleiman Ramadhani, mbunge wa Chake Chake, litaulizwa na Mheshimiwa Abdulhafal Idrisa Juma.
Mheshimiwa Ramadhani Suleiman Ramadhani anauliza, je, lini tathmini ya athari za kimazingira zitokanazo na maji ya bahari kwenye mashamba ya mpunga bonde la Tibirinzi Chake Chake itafanyika? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri Geophrey Pinda.
Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ramadhani Suleiman Ramadhani, mbunge wa Chake Chake kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2013 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilifanya tathmini ya mazingira katika eneo la Tibirinzi, ambapo matokeo ya tathmini hiyo yalibainisha kuwa jumla ya hekta 5 zimeathirika kutokana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, katika mwaka wa fedha 24/25 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imepanga kukusanya taarifa za kina zitakazowezesha kubaini athari za mazingira na kijamii katika maeneo yanayovamiwa na maji ya bahari ikiwemo eneo la Tibirinzi ili kubaini viwango vya athari na hatua za kuchukua katika kukabiliana na athari hizo.
Mheshimiwa Abdulhafari.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa majibu ya serikali. Je, serikali ina mpango wa kuwashirikisha ama itawashirikishaje wananchi wakati wa kufanya tathmini ya mazingira? Lakini swali la pili kwa niaba ya Mheshimiwa Ramadhani, je, serikali ina mpango wa kuwalipa fidia au kuwapa chochote wananchi wa kaya walioathirika na athari za kimazingira hasa inayotokana na bahari kusogea juu katika ardhi?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Suleiman Ramadhani ambayo ameulizwa kwa niaba yake. Ni kweli kabisa kwamba wakati wote wa shughuli za utafiti wa maeneo yale kuangalia zile athari, mara nyingi wananchi wote wanashirikishwa. Kwa hiyo nimwahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba wananchi watashirikishwa ipasavyo kwa sababu ndio waathirika wenyewe. Lakini kuhusu swali la pili, swali linalohusu fidia, kama nilivyojibu kwenye swali la msingi ni kwamba tunaendelea sasa kufanya tafiti za kina kujua athari zenyewe na kupata thamani halisi juu ya uharibifu ule. Hivyo baada ya kukamilisha zoezi hilo, serikali itaangalia namna yoyote ya kuwasaidia wananchi, kama ni kujenga kingo au namna yoyote ile ambayo itarahisisha kuwafidia wale wananchi.
Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mtambwe katika kisiwa cha Mtambwe Mkuu ni katika maeneo ambayo bahari imevamia sana makazi ya watu. Je, ni lini alau waziri atakuja kufanya ziara katika jimbo hili kuja kuona athari hiyo ambayo imetokea?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nijibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Khalifa kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kwamba eneo la Mtambwe lina madhara ambayo ameeleza mbunge, na kwa kuwa niko hapa kwa niaba ya waziri anayehusika na dhamana hii, nitafikisha ujumbe ili aweze kutembelea haya maeneo na kuangalia kiasi cha athari. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka kutoa wito tu kwa Watanzania. Unajua kwa sasa hivi kila siku tunaona jinsi mabadiliko ya tabia nchi yanavyoleta athari kwa maeneo yetu, kwa ardhi yetu, lakini kwenye vyanzo vingine vya mito na kadhalika. Nitoe wito maeneo yote haya, waheshimiwa wabunge, tukashikamane huko nchi nzima hii, hata tukigawana mti mmoja mmoja tukaupanda, maana yake kwa mara moja tutakuwa tumepanda karibu miti milioni 60, na tunaweza kabisa tukakabili mazingira mbalimbali ambayo yanaharibiwa, mengine yanaharibiwa kutokana na matumizi yetu, Kwa mfano miti kama mkoko, mkoko hauharibiki kwa namna nyingine yoyote bila kutengenezewa athari za kibinadamu. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge tukapige kelele kuhusu utunzaji wa mazingira, na mnamuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyopambania jinsi ya kuprotect maeneo yetu yasiendelee kuharibika, lakini mnamuona Makamu wa Rais ambaye ndiyo hasa amepewa dhamana ya kusimamia mazingira, jinsi anavyohangaika katika kulinda mazingira yasiharibiwe. Tuungane naye, tuungane na serikali yetu chini ya Mama Samia kwa ajili ya kulinda na kuboresha mazingira yetu yasiharibiwe kwa namna yoyote kutokana na shughuli zozote ambazo sisi kama binadamu tunazifanya kwenye maeneo yetu.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya